Ambao wanakupenda sana hawezi wakakusaidia. Inafika mahali hapa, yani mahali hakuna mtu yoyote anaweza, hata pesa zenyewe haziwezi zikakusaidia. Bwana asifiwe. Maanake wakati nilikuwa pale, mama alikuwa pale, lakini hangeweza, ananipenda sana lakini hangeweza kunisaidia. Maanake nimefika mahali nimeshindwa kupumua kabisa. Yaani akaniangalia akaona ninaenda, huyu anaaga. Nashukuru Mungu maanake hey, yote yanawezekana kwa wema. Bwana asifiwe. Alimpigia Pastor Mbugua simu akamwambia dada yuko hapa na hajiwezi, anaenda ni kama anatuaga, anatuacha, maanake amefika mwisho, hata kupumua hawezi. Yaani nilikuwa mahali, nimefika mahali kwamba hata mdomo wako wangu ulikuwa unatoa pofu. Bwana asifiwe. Aliniwekea simu kwa sikio langu, akasema, akamwambia mama mwekee simu kwa masikio yake. Akaniambia maneno ambayo sitaisahau. Akaniambia najua kwamba unanisikia. Akaniita na jina langu, Wanjiku, najua kwamba unanisikia. Na hata kama huwezi kuongea, najua unanisikia. Nataka uamini pamoja nami kwamba Mungu anaweza. Haleluya. Nikaamini, hata singeweza kusema, lakini nikaamini tu. Akasema ninajua unanisikia hata kama huwezi nena, najua kwamba unanisikia. Amini nami, Mungu wangu atatenda. Huyu Mungu ndiye tumekuletea jioni ya leo ambaye anaweza. Huyu Yesu ndiye tumewaletea jioni ya leo tukwambia kwamba anaweza. Bwana asifiwe. Akaniambia utaishi, hautakufa. Utaishi kushuhudia kwamba Mungu anaweza. Utainuka kwa hicho kitanda ambacho umelala na utatoka hapo na ushindi, na utakufa, utaishi. Bwana asifiwe. Akaniombea na kamwita Mungu. Akamwambia Mungu, najua unanisikia. Naomba jioni ya leo, ilikuwa masaa ya jioni jioni, naomba jioni ya leo unisikie. Nijibu maombi yangu. Mwamshe huyu dadangu kutoka kwenye kitanda hicho ambacho amelala, ukamuinua tena, ukampa afya tena, ukampa uhai tena. Haleluya. Na alipomaliza kuomba akasema sema na mimi amina. Nikasema kwa ndani amina. Nikalala kama dakika 5-10 hivi. Na baadaye dakika hizo 10 hivi nikaamka. Nikafanya mkono hivi nikasikia niko sawa. Nikaangalia hivi nikaona shingo langu kumbe linaweza geuka. Nikamwita mama, mama, kuna watoto walikuwa wanalia mahali. Akasema, unaweza kuongea? Bwana asifiwe sana. Mama akasema hivyo, Bwana asifiwe sana. Akasema, nikamuuliza ni watoto wangu wanalia? Akaniambia hapana, si watoto wako, lakini kuna wengine wako hapa ambao wanalia. Tangu siku hiyo hata dakika hii tuko na nyinyi hapa, sijailazwa kitandani kwa sababu ya kulia ya maumivu. Kama nimeshikwa na ugonjwa ni homa, homa ile ya kutoa makamasi. Mimi sijailazwa, sijaigonjeka, niko hivi. Yaani Mungu alinipa neema, akanipa afya tu hivi. Ninashukuru Mungu kila siku, namwambia Mungu wangu, haya yote nimepitia. Nimepitia, lakini ilikuwa kwa utukufu wako ndio ili jina lako litukuzwe. Nimepitia hili, hata kama vile alisema ugonjwa Lazaro hautamaliza, lakini wa kutukuza jina la Mungu. Hivyo hivyo pia mimi ninasema kwamba ugonjwa wangu ama hali ile ilikuwa si ya kunimaliza mimi, lakini jina la Yesu Kristo litukuzwe milele na milele. Miaka 13 sasa inaelekea, mtoto wangu anaelekea miaka 13. Na nikimwangalia ninaona hapo mbali Mungu amenitoa na mahali nimefika, na bado nitaenda mbali. Nitazidi na nitaishi kushuhudia matendo yake Mungu katika maisha yangu. Nikitembea hapa kila siku na miguu yangu nasema Mungu utukuzwe milele. Nikitembea hivi nikiomba usiku ninamwambia Mungu ninakushukuru kwa sababu niko hai sababu yako. Maanake kama si Mungu usingekuwa naishi. Wewe ni jambo gani ambalo ni ngumu sana unaona ni ngumu? Mungu wetu hawezi. Mungu wetu anaweza kila kitu. Anaweza kila kitu huyu Yesu Kristo. Hakuna jambo hata moja linamshinda. Anaweza yote. Hakuna jambo gumu kwa Yesu. Njoo kwa Yesu, njoo na matatizo yako, njoo na magonjwa yako, uone Yesu yeye vile anatenda. Mungu wetu anaweza. Kama wao Mungu wao hawezi, kama hao Mungu wao hawezi, wetu anaweza. Barikiwe sana.